Spika Moses Wetangula na mwenyekiti wa tume ya huduma ya bunge PSC amewaonya wabunge dhidi ya kuendelea kuzungumzia kwa njia isiyofaa jengo jipya la Bunge Towers bila ushahidi wa kutosha, akionya kuwa watakaokiuka hilo watalazimika kufika mbele ya kamati ya nidhamu bungeni ili kujibu maswali. Akizungumza katika kikao cha jioni ya leo, Spika Wetangula ametetea hatua za kufungua jengo hilo kwa utendakazi wa bunge, akisema kuwa litasaidia wabunge katika shughuli za kila siku.
And it's up to you to appropriate some resources to make the building work even better. I want to encourage you members not to join what in my many public speeches I call rejectionist philosophers on the streets of Nairobi. Let's not join those rejectionist philosophers who will always say, "Can anything good come from Nazareth?"
The fact that finally, finally, we are likely to occupy those offices is a good thing. And even if you occupy them without lifts up to the 25th floor, it would be a work in progress, because then it will cause those who ought to do that to do it immediately.
Exactly.
The longer we don't occupy it, the longer they take to complete the works. Thank you, Mr. Speaker.
And I could hear Honorable Cherargei eloquently asking a number of questions, including, has there been a certificate of completion? Has the Ministry of Health given that building a clean bill of health? Has the contractor done so, what? So many questions being asked, and apparently being asked again by members of parliament.
Tosha. Tosha.
So, Honorable Speaker, my dilemma this afternoon, even as we await the official opening of this building on Friday, which we must all attend, Honorable Speaker, how do we assuage the public?
I hear you.
How do we address these concerns that are coming from the public about the efficacy of the Bunge Tower project?
Wauliza watumie their own wisdom. Ya pili ni kuhusiana, kuna maofisi mingi iko Intercon, iko Intercontinental offices, ziko ofisi za ambazo ni KICC zimekodishwa, siko ofisi katika bunge. Wale haitakani kuwa kuna wabunge wanataka kupoteza marupurupu. Hawana hata hizo ofisi hazitoshi bunge, kwa sababu wabunge ni 350, bunge la seneti ni 67. Zile ofisi ambazo zimepatikana hapo, kama bunge la Senate limepewa karibu 50 na kitu. So kwanza hilo jengo alitoshelezi mahitaji ya ofisi. Hata secretariat wataendelea kufanya kazi katika corridors kwa sababu the demand is still.
Tukiachana na hayo kwingineko.